السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. الله سبحانه وتعالى katika suratu An-Nahl, ambayo baadhi ya wanawavyuoni wameita ni suratu An-Ni'am, ambayo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ametaja neema nyingi sana alizowapa viumbe wake. Na katika hii sura akawakumbusha na kuwaambia, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo jueni na mtambue kuwa neema kama hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ili kudumisha neema zake juu ya waja wake na kukithirisha zaidi neema kama hizo, akawaelekeza katika jambo ambalo wakilifanya Allah subhanahu wa ta'ala atazibakisha neema walizokuwa nazo, bali kuzikithirisha zaidi. Faqala jalla wa ala: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Kwa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ndipo zile neema Allah subhanahu wa ta'ala huzikithirisha na zikazidi kwa mja wake kama yule. Falhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na katika neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa neema alizompa mwanadamu ni neema ya kuweza kuwa na jambo la ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala neema hii ameitaja katika sehemu nyingi katika kitabu chake, bali kulijalia jambo hili ni katika ishara zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na nguvu zake juu ya waja wake, bali na rehma zake kunjufu juu ya waja wake.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha katika ishara zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kutokamana na nafsi zetu sisi wake zetu ambao ni utulivu kwetu sisi. Na hii ni mojawapo katika nguzo anazoziishiria Allah subhanahu wa ta'ala za utulivu unaopatikana katika majumba. Nguzo hii ikikosekana, haiwezekani ndoa kama ile kufaulu. Litaskunu ilaiha, ni lazima kuwe na sakina na utulivu anaoupata yule mume kwa mke wake. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baina ya hao wawili, mume na mke, mapenzi na huruma baina yao. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala pia aishiria kuwa miongoni mwa nguzo za familia kushikana kisawasawa na ndoa kudumu ni almawadda, kupatikana mapenzi baina ya mume na mke na huruma baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha hii neema, na yeyote lau kama utamuuliza leo katika wale ambao wameoa karibuni, atakwambia kuwa ameingia katika neema kubwa ambayo amechelewa kuifuata. Na akikaa baada ya muda atakwambia hakuna neema kama neema ya ndoa, ni neema kubwa mno. Lakini maal asaf, ikiwa mtu hajajua malengo ya jambo hili, muda unapopita atakwambia ni jambo ambalo hakuna budi isipokuwa mtu atalifanya, lakini halina ile kheri unayoitarajia. Na hii ni kwa sababu ya kutofahamu malengo ya jambo hili tukufu. Ibadallah, ndoa ni ibada tukufu ambayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipoitaja akasema, wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni, mpaka kufikia kuwa anaichukia sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si katika mimi. عن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza ibada hii yasema, tazawwaju, oeni. Na haya ni maamrisho kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndoa ni ibada aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tazawwaju alwadud, oeni wanawake wenye kuwapenda waume zao, tena alwalud, wanaozaa kwa wingi. Fa inni mukathirun bikum al-umam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama atajivunia wingi wa wafuasi wake kwa sababu ya wale wanaoana na kukithirisha kizazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha uzito wa jambo la ndoa katika hadithi ya Anas aliyoipokea Imam al-Baihaqi rahimahullah wa hasanahu al-Allamah al-Albani, Qala alayhi salatu wassalam, idha tazawwaja ar-rajulu faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqi llaha fi an-nisfi al-baqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapooa mwanamume basi ametimiza nusu ya dini yake, na amche Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu iliyobakia. Ikiwa jambo la ndoa lafikia kuzingatiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nusu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili laonyesha uzito wa ibada hii. Lakini wale wanaoona uzito wake, wale wanaoona kuwa jambo hili limewatia dhiki, ni kwa sababu imetoka katika moyo wao au limetoka katika nyoyo zao jambo la kuzingatia kuwa hii ndoa ni ibada. Ibada Allah, anayezingatia kuwa ndoa ni ibada, anapoudhiwa na mke wake akumbuka kuwa kumsubiria mke wake kama yule katika maudhiko ambayo yawezekana kuyasubiria, kuna ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotoa kwa ajili ya kuwasimamia mke wake na watoto wake, afahamu kuwa hile ni sadaqa, atakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ufahamu ni kwa nini ni nusu ya dini. Wallahi, ibada ya ndoa ya kufungulia wewe milango mingi sana ya ibada, milango mingi sana ya kheri. Walakin akthara an-nas la ya'lamun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Ibada ya ndoa ni masulia makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wanaoelekea katika kuitekeleza ibada hii ni wajibu juu yao kuisoma hii ibada na kuifahamu na kujua ni namna gani watakavyoiendea ibada kama hii. Na Waislamu tafahamu umuhimu na uwajibu wa ilmu katika kila ibada unaoendea kuifanya. Na tukiyasema haya hatumaanishi kuwa ni wajibu juu ya kila Muislamu kuwa mwanawachuoni, la, lakini ni wajibu juu ya kila Muislamu lile jambo linalomhusu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kulisoma na kulifahamu. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nyote ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga kilichokuwa chini yenu. Al-amiru ra'in والرجل راع على أهل بيته والمرأة راعية على بيت زوجها وولده. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، متفق عليه. عباد الله، jambo la ndoa ni pana sana, na Uislamu umeliwekea mikakati na kumwelekeza Muislamu katika kila jambo linalomhusu yeye katika ibada ya ndoa. Lakini hili tutalisisitiza zaidi, jambo la uchungaji juu ya kile ambacho umekichukua kama amana. Ar-rajulu ra'in ala ahli baitihi, mwanamume ni mchungaji juu ya watu wake wa nyumbani. Kwa hivyo unapokwenda kuifanya ibada ya ndoa, jua ni amana umeitweka katika shingo yako, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amana kama ile umeibeba vipi? Na unaposikia maneno haya, ni juu yako ndugu yangu Muislamu utake kujua kuwa ile amana utaichunga vipi, ili uwe na jawabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke kadhalika upande wa pili ni mchungaji katika nyumba ya mume wake na watoto wake. Ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Yasikitisha ibadallah kuwa Uislamu umetupa mwelekeo katika kila jambo katika maisha yetu. Leo ndoa nyingi za Waislamu au vijana wa Kiislamu zavunjika kwa sababu ukitizama watu waingia katika ibada ya ndoa bila ya kujua malengo yake, bali bila ya kufahamu ni kwa nini ameingia katika ibada ya ndoa. Ibada Allah ni neema iliyoje leo kumuona talibu ilm Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia kuingia katika ibada ya ndoa. Basi na sisi tuwe ni mfano mzuri kwa mujtama, tuwaonyeshe mujtama namna gani anavyoingia kijana katika ibada hii, namna gani twasherehekea maharusi yetu. Je, ni kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Ibadallah, ni ibada tukufu mno kwa kijana kuingia katika jambo la ndoa, lakini twasisitiza kuwa ni wajibu kujifunza ibada hii kabla ya kuingia, ili uitekeleze kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La sivyo utaanza kufuata nasaha za kishetani, waliyadhu billah. Ni wangapi katika watu wanaoona kuingia katika majumba yao, kutocheka na wake zao, kuwa wakali ndani ya majumba yao, huo ndio uume ndani ya nyumba, wakasahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyembora kwa watu wake wa nyumbani, ni yule aliyembora kwa wake zake, na mimi ni mbora kwa watu wangu wa nyumbani. Mafunzo kama haya na mengi ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na khutba ya Jum'a haitoshelezi kuyazungumza yote yaliyokuja katika sheria ya Allah na maelekezo aliyotupa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika jambo la ndoa, lakini ni baadhi ya kukumbushana tu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kati ya baraka katika yale atakayoyasikia Muislamu katika maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد.